Al-israru bitashahudi, kuleta kwa siri atahiyatu. Shekhe, mwanielewa? Maana huwa twapata shida. Kuna baadhi ya watu unakaa nao kwenye kile kikao, shekhe, inakuwa mtihani. Wewe mwenyewe wasoma kwa siri atahiyatu, almubarakatu, as-salawatu, at-tayyib, lakini kuna mwenzako huku anapokaa tu habari nzito yaanza atahiyatu, almubarakatu, as-salawat, mpaka wewe mwenyewe binafsi mwenye kusoma hapo wachanganyikiwa, hujui washika ya huyu, hujui washika ya nani. Sasa tuangalie hili jambo, sunna ni siri ama ni kudhihirisha? Mina sunnati, miongoni mwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhfa'u tashahudi, ni kuificha ile atashahudi, yani atahiyatu. Maana yake ni uisome kwa siri atahiyatu, wa tarkul jahri bihi, na uache kuidhihirisha atahiyatu. Shekhe, mwanielewa? Ufai kuidhihirisha, uisome kwa siri. Ad-dalilu min al-ijma, dalili ni makubaliano ya maulama. Qala an-Nawawi rahimahullah, amesema Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, ajmaa al-ulama, wamekubaliana maulama ala al-israri bitashahudaini, juu ya kuleta kwa siri zile atahiyatu mbili, ya kwanza na ya pili, wa karahati ljahri bihima, na kukataza kudhihirisha hizo atahiyatu mbili. Maulama hilo jambo wamelikataza kabisa. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linawawi, kitabu nambari 3, ukurasa 463. Waqala Ibn Qudama, amesema mwanachuoni Ibn Qudama, wasunnatu, na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhfa'u tashahudi, ni kuificha ile atahiyatu. Wala na'lamu, Ibn Qudama anasema wala na'lamu, na wala hatufahamu wala hatujui, fi hadha khilafan, kwamba huko kusoma kwa siri ya tahiyatu kuna ikhtilafu. Hakuna ikhtilafu ya mwanachuoni wowote. Usije ukasema lakini Ibn Baz amesema inafaa, Ibn Uthaymeen amesema. Hakuna ikhtilafu. Maulama wamekubaliana ya kwamba atahiyatu iwe kwa siri. Shekhe, tumeelewana vizuri ya jamaa? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 391.